Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa George Kayala. Kifani ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hapo awali nilieleza kwamba kupitia utumishi wangu wa uimbaji, lakini vile vile kupitia kazi yangu ya uandishi wa habari, nimekutana na mambo mbalimbali yakiwemo swala zima la watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiumiza mioyo ya watu. Kama nilivyosema kwamba nilivyotoa ile habari ya kwanza ya kwamba nitatoa orodha ya watumishi wa Mungu 100 ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiumiza mioyo ya watu. Hapa katikati nimetulia kidogo kwa sababu watu wengi wamenipigia simu, wakiwemo mitume na manabii, wakiwemo wainjilisti, mapadri, wachungaji, wakielezea namna ya kwa nini nataka kutoa hiyo orodha ya majina ya watumishi wa Mungu. Wengi wakisema kwamba unataka kuharibu kondoo wetu, unataka kuvuruga kondoo wetu. Lakini niseme kwamba kama kwenye Biblia tunasoma kwenye Biblia kwamba Daudi, kwenye Daudi tunaona kwamba Daudi naye Biblia inamsema kwamba alifanya swala la uzinzi. Sasa kwa nini Daudi Biblia inamtambua kama ni mtumishi wa Mungu ambaye alifanya dhambi ya uzinzi na ikaandikwa, na leo hii tunamsoma kwamba Daudi alifanya jambo kama hili? Na mimi ndio maana nimeamua kuchukua jukumu hili. Kama nilivyosema pale mwanzo, nimeamua kujilipua. Lazima nijilipue. Watumishi hao wa Mungu ambao wamekuwa wakiumiza mioyo ya watu, lazima tuwaweke hadharani. Wapo ambao wamevunja ndoa za watu, wapo ambao wengine wamefanya waachukie makanisa, waachukie makanisa. Wanaona kwamba watumishi hawa wa nini hawa? Kuna wengine wanaona kwamba pengine nikienda kwa mtumishi fulani hivi, nikiingia pale nitapata faraja ya moyo. Lakini badala ya kuingia pale wanaingia kwenye masuala mazima ya kuombwa mambo ya kipuzi kweli kweli yani. Sasa watu kama hawa ni lazima wawekwe wazi, tuwajue. Ni kwamba nimepokea simu za watu wengi wakisema kwamba kwa nini Kayala anataka kufanya vile. Kumbuka kwamba kipindi ambacho kiko hewani kinaitwa Ukweli wa George Kayala. Ukweli wa George Kayala. Na mimi lazima niseme ukweli. Unajua imefika wakati sasa lazima tuelezane ukweli, kwa sababu mambo kubembelezana, kupakana mafuta futa kwamba kwa nini unafanya vile, sasa inatosha. Unajua mambo kama haya lazima yawekwe wazi na hakuna mwingine wa kuweza kuyaweka. Unajua ni kwamba baadhi ya watu wanaogopa kwa sababu kuna watumishi wa Mungu ambao wanaonekana ni majasiri kweli kweli, wana nguvu ya fedha, wana hali nzuri kifedha, ama unajua kwamba kuweza kumpoteza mtu dakika mbili tu. Lakini mimi ni kwamba nimeamua, japo wengi wamenifuata wamesema kwamba bwana mdogo, hebu tulia tulia, hebu achana hii kazi, achana haya mambo. Lakini nimesema kwamba lazima niwataje, kwa sababu mpaka sasa ni kwamba nimepewa tena orodha ya watu na wengine, orodha mpya, orodha mpya ambayo na watu ambao wamefanya haya mambo. Sasa lazima niwaweke wazi, kwa sababu kama Biblia inamtambua Daudi na watumishi wengine ambao walifanya mambo ya uzinzi, na tukaelezewa tukatambua kama Daudi, na hapo naamini kwamba hakuna mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi kubwa kama ambavyo aliweza kuifanya Daudi. Sasa kama Daudi Biblia inamtambua kwamba aliweza kufanya dhambi ya uzinzi, sasa iweje hawa ambao wameumiza mioyo ya watu, kwani tusiwataje? Sasa lazima niseme kwamba ni huyu, na tayari nimeshapata evidence zingine kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ushahidi ninao. Lazima kwa yule ambaye atakaona kwamba nimetoa picha zake, nimeonyesha picha zake, nimetoa jina lake, nimetoa uhuru wa kwamba aende mahakamani, kwa sababu mahakama ndio sehemu ya kuweza kupata mtu haki kwamba bwana, mtu huyu alisema jina langu, alitoa habari za uongo, pengine alifanya jambo hili, sasa nimeumia, sasa lazima niende mahakamani. Sasa mtu ambaye atakaona kwamba nimefanya jambo hili kwa kumuonea, nimetoa uhuru kwenda mahakamani. Orodha ambayo ninayo hapa tayari imeshaongezewa watu kama 10 hivi, watu 10 ambao na wenyewe ni watumishi wa Mungu wazito, wenye makanisa makubwa, wenye huduma kubwa, wenye ushawishi katika jamii. Sasa watu hawa sasa lazima kuna mmoja nakumbuka alinifuata baada ya kuona yale maelezo yangu ya mwanzo akaniambia, Kayala, hivi unajiaminisha nini wewe? Umejiamini nini wewe? Sasa siogopi kufa. Siogopi kufa. Unajua unapofanya jambo jema, unajua hata Yesu aliamua asulubiwe. Yesu unajua alikuwa na uwezo wa kusema kwamba mimi kama mateso haya ya wanadamu haya, kwa nini nimfie mtu mwingine alafu mimi nipate taabu kama zile? Ndio maana mpaka ikafika sehemu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepushe. Ila si kwa mapenzi yake, ila mapenzi ya Mungu atimie. Sasa mimi nasema kwamba unajua Ni bora kufa kwa sababu ya kuweza kutetea au kumsaidia mtu mwingine, lakini kuliko kuonekana unaumiza au wachungaji wanaumiza, watumishi wanaumiza, roho za watu zinapotea huku watu wamenyamaza. Hapana, lazima niseme, na orodha leo ninayo, nimeongezewa watu wengine watumishi wa Mungu ambao sasa hivi ninao hapo 10, wanafika 100 sasa na 10, ambao wengine wamenifuata kabisa, nina evidence za picha zao ninazo, nina evidence za wapi walipoenda, na wengine ni wake za watu, wake za watu. Watu wamevunja ndoa za watu. Fikiria, mtu ameona kwamba ana shida zake, ameona aende kanisani, sehemu yenye kumwomba Mungu, lakini mtu huyo anamgeuka. Wengine tunaona kwamba kuna wengine ambao, kuna mwingine alinifuata ananiambia kwamba Mungu, mtumishi huyu nilipofika pale nikapewa cheo fulani hivi, nikapewa wadhifa fulani hivi. Sasa kupitia wadhifa huo sasa yule mtumishi akawa karibu naye sana, akawa na karibu naye sana. Sasa katika ule ukaribu ule sasa mara ghafla akamuingiza kwenye masuala yale ya uzinzi. Sasa mtu yule sasa, watu watano wamenifuata, wamevunjiwa ndoa zao, na ushahidi upo, majina yapo katika orodha ya watu 10 ambao nimeongezewa, majina yapo. Sasa kwa nini nisiseme? Naam, kama nilivyosema kwamba kipindi hewani kipindi kinaitwa Ukweli wa George Kayala. Lazima ni useme ukweli. Kama Yesu alisema kweli, wakampinga wengi, akaonekana kwa watu wengi, wengine hawaendi naye sawa, lakini wapo waliomuelewa Yesu. Na ndio maana mwishoni akasema kwamba baada ya Yesu kufa, kuna miongoni mwao wakasema kwamba hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu. Sasa mimi naamini kwamba kwa wale ambao nitakao kuja kuwataja na wale ambao watakuwa tayari wameshaumizwa na wale ambao bado hawanielewi, wataelewa kwamba hakika huyu kiongozi huyu Kayala ametuwekea ukweli. Wamenifuata watu, wamenifuata watumishi wa Mungu wenye vyeo vyao, wenye makanisa yao makubwa, kwa sababu mpaka leo ni kwamba nimeletewa, kabla sijaingia hapa, nimeletewa orodha ya mtu mwingine ambaye ana kanisa kubwa sana hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam, sasa nasema Dar es Salaam, ana kanisa kubwa sana, ana waumini wengi sana. Lakini sasa huyu sasa ameumiza mioyo ya watu wengi, wanalia. Wengine wamenifuata, wamesema kwamba mimi ni miongoni mwa hawa. Mpaka picha ninazo, ushahidi ninao. Ndio maana nikasema kwamba kwa yule ambaye nitakaye kuja kumtaja basi kwamba bwana wewe aende mahakamani, kwa sababu nina evidence zote. Mimi ni mwandishi wa habari. Sasa napoleta jambo hili lazima nilete jambo likiwa na ushahidi tosha. Nina ushahidi wa kutosha. Sasa kiongozi huyu sasa ambaye hapa Dar es Salaam anatikisa, ana waumini wengi. Tamtaja muda si mrefu hapa. Huyu amewafanya baadhi ya wake za watu kuingia kuwa miongoni mwa viongozi katika kanisa lake. Sasa na hiyo ndio ilikuwa kama chanzo cha kuweza kuwakamata wake za watu. Wanaume wanalia, machozi yanatoka, wameumizwa na watumishi ambao kwa nje ukiwaangalia huwezi kuamini kwamba ni huyu, huwezi kuamini kwa sababu wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii. Hata huna ushawishi mkubwa sana katika jamii, lakini mioyo ya watu inalia. Sasa kuna wengine wanasema kwamba Kayala, kwa nini unamsaidia Mungu? Kwa nini umeingilia kazi ya Mungu? Lakini kumbuka kwamba hata Mungu hutumia wanadamu ili kuponya wanadamu. Na ndio maana tunaenda kwenye makanisa haya makubwa, hata madogo, au tunaenda kwenye makanisa kwa ajili ya kuombewa. Hatumuoni Mungu pale, ila Mungu anawatumia hao watumishi wa Mungu kuweza kuponya. Tuna shuhuda nyingi sana. Kuna shida nyingi sana kwa sababu haonekani Mungu wazi wazi, ila wanaonekana wale watumishi wa Mungu ndio wanaotumiwa kuweza kuponya. Tunasema hakika Mungu amefanya. Sasa na mimi Mungu amenituma. Unaona, Mungu amenieleza kwamba lazima nije niuseme ukweli. Ndio maana nasema ni kipindi kinaitwa Ukweli wa George Kayala. Mtanichukia wachache, ila wengi mtanielewa. Na kama hujawahi kuumizwa utanielewa. Ila ikikukuta basi, sababu na sasa tunasema kwamba msiba usikie kwa jirani, usikukute. Sasa kama msiba umekuta wewe mwenyewe, naamini ya kwamba utaumia, sababu unajua uchungu wa kila ambacho kimekukuta. Sasa sipendi nipoteze muda, sipendi niwapoteze watu kwa sababu eti kisa watu hawa wanaonekana kwamba ukiwataja Umejitayarisha katika maisha yako. Ni wengi wamenifuata wananiambia, Bwana Kayala utapotea. Niko tayari katika hilo, nimekubali katika hilo. Lazima nieleze ukweli, lazima niseme Bwana, watu hawa wanatakiwa mwisho wa siku tufanye maombi ya kuombea ili Mungu akapate kuokoa. Sasa tuweze kuendelea kukaa na watu wa namna hii kisa tu kwa kuwa na fedha, wana ushawishi wa fedha, kwamba tukiwagusa watakupoteza. Hapana, nimesema hapana. Lazima niseme ukweli, na nitaanza kwanza na huyu mtu ambaye kwa namna moja au nyingine huyu mtumishi ameumiza mioyo. Wamjua ni nani? Endelea kunifuatilia. Nimesema kwamba naitwa George Kayala, ni mwandishi wa habari, vivyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nasema nimeamua kujilipua. Natumia taaluma yangu ya habari kukusanya ushahidi, na nimepitia sana kwenye komenti zangu au kwenye komenti zenu kupitia Instagram, kupitia mtandao wa Facebook, hata kule YouTube watu wanasema kwamba Kayala, umechagua fungu jema kuwataja wale watu, lakini bado unajihatarishia maisha. Nimesema kwamba niko tayari katika hilo, na kwa wale watakaopenda kuniangalia, kufuatilia vipindi vyangu, waingie kwenye Instagram. Instagram yangu inaitwa George Kayala 77. Instagram inaitwa George Kayala 77, unanipata kule. Kwa upande wa Facebook najulikana kwa jina la George Kayala. George Kayala pale utanipata, lakini kwa upande wa YouTube channel yangu hii inajulikana kwa jina la George Kayala au GMK Production. Lazima tuseme ukweli. Na mbali na hili, unajua kuna katika hili la uzinzi watu wanafanya usanii na ushirikina humo. Nitakutajia. Nitakutajia hata kama mtanichukia, nichukie wewe, lakini mbele za Mungu niko safi. Mungu ameamua kunitumia. Ili unajua hawa watumishi wa Mungu hawa ni kwamba wao kama wao hawana mtu wa kuwakanya. Sasa mtu wa kuwakanya ni George Kayala.